Juzi nilala ndani nikajikuta nje. Nakwambia unasema toka kwenye mambo yangu, na wewe ngoja uyaone. Kwa sababu mimi nikiongea kila siku naongea naongea unielewi.
Nipishe kwanza. Sasa huyu mwanamke mimi nitaoshaje vyombo kama sio dharau ni kitu gani? Eh? Yaani mimi unaniambia nini nje nikaosha vyombo?
Nimesema toka nje kaoshe vyombo.
I say. Wewe mwanamke umezi. Ah! Yaani mimi ndo nikaosha mavyombo ulioweka hapa nje? Eh?
Sio vyombo tu na nguo nakuletea. Chapa. Haya, fua.
Mimi nifue? Sifui. Sifui na vyombo sioshi.
Wewe.
Chukuliaje wewe?
Sasa mbona afiki? Acha niwape story. Jana hiyo nikatoka zangu mishemishe kuja hapa, akasema ngoja nani nilie nje, nikaleta kangu kaubwabwa, nipo zangu nimekaa nipo nakula, nimekula tangu hizi mbili, sijajua chakula chote kilienda wapi. Ndugu yangu, nimezunguka mara mbili kama Hey, unafikiri uongo?
Wewe. Habari zako wapangaji wangu?
Salama.
Sio salama. Sio salama. Nchi mwambie ukweli. Ila unajua nina madhaifu yangu kidogo, ila samahani. Naomba tuongelee kidogo.
Yaani hapa haijalishi tu unaamsha mizimu, sio unaamsha majini, vyombo sioshi, nguo sifui. Kwa sababu ndani mimi ndo mwanaume. Haiwezekani wewe unanikuta kwenye vyombo. Hivi mfano marafiki zangu wanakuja nyumbani wakuta mimi naosha vyombo. Mwanamke kuwa na huruma wewe. Ndio mimi ndo mmeo. Nimekuoa. Unaniambia nikaosha vyombo?
Kwa hiyo hapo naniletea habari za marafiki. Osha vyombo, fua nguo, nimemaliza.
Nguo sifui, vyombo sioshi.
Wewe unasemaje?
Yaani mimi kwa hasira nilionayo, mambo yaliyonitokea hapa, mimi siwezi kuongea na wewe, tutoka tukagombana bure. Ongea na wengine.
Wewe mdada.
Jana nakuja kulia chakula changu hapa. Nimekula tonge mbili tu, eti chakula kimeshaisha. Uliona wapi? Na nilivyokuwa nakula mdogo mdogo eti chakula kimeisha. Ulienda wapi? Kama kuna mauzauza basi tuambie.
Ili tujipange.
Tueleze.
Vipi shemeji, wanaozungumza ni kweli au ni uongo uongo?
Au tujipange.
Uliza tena, unaanza kuuliza kwamba ni kweli au si kweli?
Unajua mimi nakushangaa. Wanawake wenzio wanalilia ndoa. Wengine wanangata paka vinyonga. Yeye unaona ndoa unaichezea. Wewe mwanamke gani usiyekuwa na haya wewe? Eh? Wewe mwanamke jeuri. Mwanamke unanifurumua kama vile mtoto wako mimi. Hivi hujui kwamba ni baraka hizo ulizozipata kuona umeolewa huko kwenye familia?
Kuolewa kitu gani? Nimekwambia uoshe vyombo. Hujataka kunisikia. Narudia tena. Unaosha vyombo au uoshe?
Sioshi.
Unafua nguo au ufui?
Sifui.
Ah.
Halali. Mi ukweli siwezi kukaa kwenye machunguli yako ya nyumba. Ni heri ukanipa kodi yangu mimi nikaondoka.
Ni mkataba gani ambao tumepeana unaosema kwamba ukishindwana na nyumba yangu nikurudishie kodi?
Kama hakuna mkataba lakini nataka kodi yangu. Nirudishie kodi yangu.
Basi ndio nishtaki sehemu yoyote.
Tulia. Hii nyumba si yako.
Hivi mnanichezea mchezo au?
Mimi ngoja nikakusanye vitu vyangu naondoka. Mimi kwani msinirudishie?
Bado hujasema na utasema.
Mimi
Unalewa, kaa kwenye nyumba yako na wewe ukalewa.
Kwa hiyo umeanza yaani nyewe nimewapangisha kuja kuletea majini kwangu, si ndio?
Sisi wewe. Sisi wewe, si tunalewa. Tulia hivyo hivyo. John.
Hamna. Sasa niye ngoja niwaambie kitu. Nikirudi hapa nisukute mtu yote, nikiwakuta akuja kuwaletea polisi, washazi wakubwa nyinyi. Sasa kuanzia leo nikija kurudi hapa nisiwakute. Mnaletea upumbavu hapa, mnanichezea mchezo mpaka naanza kupiga makofi hapa. Hivi mna akili nyinyi? Washenzi wakubwa nyinyi.
Unaosha vyombo au uoshi?
Sioshi.
Unafua nguo au ufui?
Sifuri.
Ah. Wewe ni kiburi eh?
Ah, sio kiburi, mimi ndo mwanaume ndani.
Kwa hiyo kazi niliyokupa ufanye.
Hii kazi zako mimi natakiwa nikakutafutie kule nje nikakuletee. Haitakiwi mimi ni marafiki zangu wamekuja hapa, huwa mfano ni ndugu zangu sasa, huwa anakuta mimi naosha vyombo. Masikini wewe mwanamke, wewe utakuja kupata laana wewe. Utakuja kupata laana wewe mwanamke.
Aha. Unanichokoza, si ndio?
Sio nakuchokoza,
Unaamsha waliolala wewe mwanaume. Unaamsha waliolala.
Mshikana nini? Eh? Toa mkono wako. Toa mkono wako.
Hebu niwape nimalizie. Mama.
Ah, fresh bwana mwanangu.
Ah, ndio Ndio nakupa.
Ah, ndani. Ndani okay.
Ah, poa, hamna shida.
Ningemuua huyu. Kweli. Maisha ya kawaida sana, yaani tushazoeaga sisi wana maisha ya
Mimi nakukumbuka.
Mimi kabla sijaongea hiki kilichonileta, kiukweli mimi kuna mambo nimeyakuta hapa sijaelewa vizuri. Nilikuwa naomba nikuulize, kwa staili hii tuliyokuta hapo na mke wako, ndivyo mnavyoishi ndani kweli?
Sasa bwana mkubwa, mimi sio mkaaji sana, nimekuja na jambo moja ambalo nataka tuzungumze tuweke sawa. Na hapa nilikuwa nakuja nafikiria nitakukuta au sitakukuta, maana hili tatizo nilitakiwa nikukute na Mungu amesaidia nikukute. Tatizo gani hili? Hili ni tatizo kubwa sana ambalo linanipa wasiwasi.
Rafiki yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Haya maisha ya ndoa yana mambo mengi na yana changamoto nyingi sana. Kwa kweli mimi najiuliza, hivi nilioa au niliolewa? Yaani inafikia hatua mpaka unatamani kulia, lakini unaona kwamba hata ukilia haitakusaidia. Unatamani hata mpaka nilikuwa nimeshatamani mpaka
Hivi. Ah, usilie rafiki yangu, sikiliza. Hivi huyu mwanamke ana wazazi?
Ndio.
Wote wawili?
Anao.
Sasa kwani usimrudishe nyumbani kwao ukaishi tu maisha ya kawaida? Maana rafiki yangu naona kama unateseka sana.
Hivi ile nyumba yako ambayo inaambia nipatie wapangaji, kuna nini mle? Mbona sielewi? Kwani unavyosema tatizo, kuna tatizo gani? Wapangaji wamekataa kulipa kodi au ni tatizo gani? Mbona sikuelewi? Usijifanye kama vile hujui kinachoendelea mle kwenye nyumba yako. Ile nyumba yako ina mauzauza, ndio maana unakimbia. Ile nyumba yako na nini ina mauzauza. Nataka uniambie kama kuna kitu kinaendelea uniambie. Mimi kuanzia leo sitaki kuingia kwenye nyumba yako. Sasa rafiki yangu, ili ni na naomba msaada wako, naomba unisaidie. Nikusaidie nini? Kwenye mauzauza yale niende kukusaidia? Sina msaada wowote ule mpaka pale utakaponiambia tatizo la kwenye nyumba yako ile, ndio tutaelewana. Sitaki kuingia kwenye matatizo. Tumeelewana? Naomba uniambie ukweli, funguka, mle kwenye nyumba yako kuna nini?
Sema kwamba mimi nimrudishe huyu mwanamke nyumbani. Mwanamke king'ang'anizi huyu, mwanamke ashauriki, mwanamke haambiliki. Yaani hapo ulivyoiona ile situation wewe tukutana nayo pale, yaani unajua ilifikia hatua mpaka nikatamani kuitelekeza familia, lakini niliogopa kwa sababu ya mtoto mdogo ambaye tunaye. Ila singelikuwa huyu mtoto mdogo, nilikuwa nishaitelekeza familia. Watu wengi wanajua kwamba sisi wanaume ndio huwa tunanyanyasaga sana wanawake, lakini hawajachunguza kwenye familia na kugundua yaliyomo. Sisi wanaume tunanyamaza. Unaweza ukamkuta mwanaume amevaa tai yake nzuri, kiatu chake kizuri, shati na suruali nzuri, lakini ndani ya moyo wake umeoza.
Ana machungu kaka.
Ni kweli rafiki yangu, pole sana, lakini nipende kushauri kabla hujafanya maamuzi yoyote, kwanza kabisa nenda ongea na wazazi wa mwanamke. Ikishindikana huyo mwanamke achana naye, la sivyo ipo siku atakuua.
Kaka, unasema kwamba nende kaongea na wazazi wa mwanamke, nimeshaongea nao sana sana, ila walichoniambia, waliniambia kwamba huo ni mzigo wangu, natakiwa nipambane nao.
Sasa sawa sawa, rafiki yangu, mimi naona kama kwa sasa hauko sawa, na hiki kilichotuleta naomba tusikiongee kwa leo, tutarudi kwa wakati mwingine. Tukutakie siku njema.
Ila ndugu,
Sisi tuondoke.
Ila hili jambo la kawaida, unaweza ukafanya maamuzi mengine.
Brother, tukutakie siku njema. Sisi tutarudi kwa wakati mwingine, sawa?
Leo tulikuwa tumekuja kimatembezi, ila baadaye ndugu.
Naona kama huyu jamaa yuko sawa kwa leo.
Pole.
Tutakuja kwa wakati mwingine.
Itakuwa siku nyingine ndugu. Rafiki yangu, mimi nakuomba chonde chonde, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie, nina tatizo kubwa sana, naomba unisaidie, naomba msaada wako ndugu yangu.
Huo mpango unaotaka nikusaidie, si ndio? Huo mpango unaotaka nikusaidie siwezi kukusaidia kwa sababu hii moja, wapangaji wana shida. Mimi mwenyewe nishakutana nayo. Kama utanihitaji na msaada wangu pia utanipata. Siwezi kuwa upumbavu. Nimemaliza.